Karibu sana kwenye Trending EX siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Tupo maeneo ya Mbagala wanapaita Kilungule kutoka jiji la Dar es Salaam. InkMedia tukaona sio kesi tumtembelee jamaa mmoja anaitwa ChoroHunter. Nadhani kwa yeye ambaye ni mtu mzuri wa kutembelea kwenye vibonzo vya Instagram pamoja na YouTube, nadhani nikisema jina la ChoroHunter itakuwa unanifahamu. Lakini vile vile pongezi ziende kwa Airtel. Airtel ndio mtandao bomba kwa smartphone yako, cause Airtel wanakupa kile kitu ambacho kinachostahiki kukipata. Tumia line ya Airtel kwa hivi sasa na hata hapo baadaye ili uweze kuenjoy na huduma za Airtel. Bonyeza nyota 149 99 alama ya reli ili uweze kufurahishwa na huduma za Airtel. Hauna line ya Airtel hapo ulipo, tembelea duka lolote la wakala lililokuwa karibu nawe ili uweze kusajili au kusajiliwa laini ya Airtel. Chukua laini ya shilingi 5000 au vocha shilingi 5000 ili uweze kujiunga na kifurushi cha MB. Unaweza ukachukua laini ya Airtel na kujiunga kifurushi cha internet kwa shilingi 5000 na mwisho wa siku ukafurahishwa na huduma za Airtel. Hakuna mtandao bomba wa smartphone yako zaidi ya Airtel. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masul, lakini vile vile unaweza kunifollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Ni follow kupitia InkMedia TV. Facebook, Twitter na Instagram tunapatikana kupitia InkMedia TV. Subscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata notification zote ambazo zinazoendelea. Nipo na ChoroHunter. Tutazungumza mengi tu kuhusiana na harakati ambazo yeye anazozifanya. Ndugu, habari za uzima?
Kama kawaida.
Kwa mtu ambaye anakutazama hivi sasa anajua tu ChoroHunter, jina lako halisi unaitwa nani?
Hehe. Bwana, mimi naitwa Nasoro Hassan Likaku.
Nasoro Hassan Likaku. Wewe ni mtu wa wapi vile?
Bwana, mimi mtu wa Lindi, ni Mmakonde mmoja hivi.
Ni mtu wa Lindi, ni Makonde mmoja. Muonekano wako unaonekana sio mtu wa huko.
Kweli watu wengi wanajua mimi ni Mpemba, lakini watu wengi nikiwaambia mimi kwamba ni Mmakonde waga wananikataa, ila mimi ni Konde.
Kwa hiyo ni Harmonize.
Aswa Harmonize, mimi ChoroHunter, comedian.
Elimu yako ya msingi ulipata wapi mzee?
Bwana, mimi elimu yangu ya msingi nilipata shule ya msingi ipo Mbagala Kiburugwa.
Mbagala Kiburugo. Inaitwaje?
Inaitwa Kingugi.
Kingugi. Wewe ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanapenda sana chabo.
Nini?
Ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanapenda sana chabo.
Darasani. Mwanangu darasani nilikuwa mtu wa nondo, yani sio chabu, tulikuwa naingia kabisa na bonge la gazeti, yani si unajua mambo yanakuwaga magumu. Kwa hiyo waga naingiaga na chabu pale, au mwanangu ananisaidia, wewe mwanangu hebu nisaidie hapo. Ananipa mbili tatu na mimi najaza.
Hivi unaamini ushirikina?
Ushirikina upo baba. Ushirikina upo, hata sisi wasanii si washirikina sana, si wachawi.
Unapozungumza nyewe wasanii ni washirikina kivipi?
Si unajua mtu ukitaka vitu vyako viende, ung'ae, uonekane, lazima kidogo uingie katika uchawi. Kama wewe sio mchawi ndugu yangu ufiki popote.
Kama sio mchawi hufiki kokote. Wewe ulishawahi kuloga?
Kuloga mimi nimeloga, hata sasa hivi yenyewe naloga. Uchawi upo, mimi sasa hivi naloga. Huwezi ukafanya kazi bila kuloga ndugu yangu. Wewe utakuwa mshamba nini? Si bora ukauze vitunguu huko.
Ni bora?
Bora ukauze vitunguu. Game gumu ili ndugu yangu, kila mtu anataka kuonekana, kila mtu anataka kutoka, kila mtu anataka kufanikiwa kimaisha.
Mara ya mwisho kuloga lini?
Mara mwisho jana tu.
Kwenye engo ipi uliloga?
Hamna, si unajua lazima ujiweke vizuri. Kwanza engo siwezi kukutajia engo gani, hiyo siri yangu. Ila lazima sisi tujiweke vizuri bwana, kutokana na mazingira yetu ya kazi, kwenye kazi na kwenye mwili. Si unajua hata wenzetu tunaonaga wanapiga pigwa sana chale. Wenzetu wana chale nyingi sana.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaopigwa chale.
Mimi sija kupigwa chale bwana. Mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri.
Na huko ambapo unapokwenda kuloga, unaloga kwenye masuala gani? Kazi ziende au labda wewe tu mtu asikuchezee?
Bwana, kwanza hela ingie, kazi ziende na mimi mwenyewe asinichezee.
Hela ziingie, kazi ziende na wewe mwenyewe asikuchezee. Hivi nyewe wasanii kwa nini huwa hampendani?
Si kweli hatupendani bwana. Sisi wasanii bwana wa hapa Tanzania ni wengi wao, nikiangalia wasanii wa muziki, nikiangalia wasanii wa Bongo Movie, ukija upande wetu kana katika comedy, huwaga si hatupendani. Ni mara nyingi iko hivyo. Lakini kutokana na uhodari wa mtu, wewe unaweza ukaona uhodari mkubwa kwenye kazi zako. Wewe unaweza ukawa unapendwa sana na watu. Wewe unaweza sana ukawa unajua sana kuandika story. Lakini ule kuna mwingine ambaye hajui na anaishi kwa jinsi anavyojua yeye. Kwa hiyo anakuwa sana na wivu wa maendeleo yako. Kwa hiyo unakuta yeye anakuchukia tu. Au kwa mfano mdogo tunaweza kupata tatizo ukamshirikisha, lakini ukaona mapokezi yake.
Msanii gani wa comedian ambaye wewe unayemkubali?
Msanii wa comedy. Kwanza mimi nawakubali wote kwenye kazi wako vizuri na sijai kubagua mtu. Lakini huwaga tunazidiana. Mimi namkubali mtu fulani anaitwa Zumo. AnkoZumo yule. AnkoZumo huwaga namkubali sana kutokana na maisha ambayo anaishi kwanza. Kwanza nakuja katika maisha ambayo anaishi, tunakuja katika kazi, tunakuja kwenye roho.
Roho. Ana roho nzuri ama mbaya?
Yule bwana kwangu mimi bwana, kuna roho fulani ambayo anaionyesha kwangu mimi, ndio maana nafanya sana namkubali. Kadri siku zinavyozidi kwenda brother, yani nazidi kumbless kutokana wapo ambao nimeanza nao kazi na washafikia hatua kubwa, lakini wanaona mimi ile si kitu, unajua ile wanakuona kawaida. Lakini wale ambao wamekuja kuja tu hapa 2017, 18, 16, wakikuangalia wanaona kuna kitu ambacho unacho, na mtu anakuita anakuambia mwanangu, kuna kitu unacho, nafanya hivi, na unajua ile huyo mtu anatakiwa umheshimu sana. Alafu anakupa mwongozo mzuri, anajali kazi yako, anajali uwezo wako uliokuwa nao. Kama huna anakusaidia. Sasa mtu kama mimi nitasema simkubali. Lakini wapo ambao unaweza kuwashirikisha lakini wasikusaidie kwa chochote, hata kwa mawazo. Lakini mimi namkubali bro kwa mawazo, hata vihela hela waga ananipaga sometimes nikifulia, bwana blaza hivi fresh, ananizingatia. Kwa hiyo mimi namkubali, msema kweli.
Mara ya mwisho wewe kumsaidia lini?
Nani yeye kumsaidia Zumo?
Mara ya mwisho wewe kumsaidia Zumo lini?
Kumsaidia? Kumsaidia bro, siwezi kusema lini, lakini waga tunashirikiana katika vitu vingi. Unajua kumsaidia mtu sio mpaka umpe pesa Au sio mpaka umpe kitu. Naweza tu bwana, Cholo kuna kitu fulani hivi na hivi. Hapo blaza hivi na hivi bwana, hapo mbona hivi tu? Tayari ni msaada. Kwa hiyo siwezi kusema lini, lakini waga tunasaidiana.
Kuna kipindi ulikuwa na project moja inaitwa Kimbaumbau. Sasa hivi watu huwa hawaioni. Kuna maswali mengi sana kule Arusha, Mwanza, Tabora pamoja na Shinyanga. Watu wanajiuliza, why? Mbona sasa hivi Kimbaumbau hazionekani mtandaoni? Tatizo ni nini?
Na Kimbaumbau. Kimbaumbau ni project yangu ambayo mwenyewe tu ilikuja kwanza ghafla tu. Kimbaumbau nilianzaga 2019, nilifanya ndani ya miezi miwili, afu nikaifanyia fujo kweli, nilitoa clip kama 9 tu. Afu nikaiacha. Afu zile clip zikazagaa tu, afu mimi nikawa nishaipotezea. Lakini baada ya hapo kuna mtu au kuna baadhi ya watu kama wanne watatu wakanishauri, mwanangu blaza, sababu kuna kipindi nilipotea kwenye game, yani nilisimama. Lakini walinishauri sana blaza, ile project iendeleze. Lakini nashukuru nimeirudisha tena. Ina maana sasa hivi ninavyozungumza, hata ukiingia kule katika Instagram yangu kule ukaenda kucheki kule ukisearch ChoroHunter unaikuta Kimbaumbau pale. Ipo. Ni project ambayo bado naifanya na bado ipo.
Una maslahi yote na ile project?
Maslahi ndo kama hivyo, tunapata mashabiki wengi. Watu wanakufuata DM, bwana tunapenda kazi zako, makomenti kama hivyo wenyewe mnavyoyaona ndo maslahi. Lakini kitu kingine ile ile Kimbaumbau inanisaidia kutokana kuna watu ambao wanaona ile kazi na jinsi nilivyo, unakuta pale pale na mimi napata kitu kutokana na, oh, hebu njoo kwanza, kuna kitu fulani hivi unacho, nataka tufanye kitu fulani. Kwa na mimi pale pale wanapata tu kile kitu. Kama kuna 200 300 napewa. Kama kuna project kubwa napata kupitia ile nini Kimbaumbau.
Ukuona labda hivi unajichoresha kulingana na muonekano wa mwili wako?
Wenyewe wanakuambia sanaa kujichetua. Alafu sanaa ni uhalisia. Mimi nafanya sanaa ya uhalisia, siwezi nikasema ngoja ni act bwana, ngoja ni act kitu fulani hivi. Mimi nafanya uhalisia. Ndio maana kila kitu unachokiona mimi ni waga uhalisia. Vitu lazima vitokee, na mimi ndio maana nikatumia mwili wangu natural. Wenyewe na Kiingereza wanasema natural. Kwa hiyo nikasema ngoja tu nitumie mwili wangu kufanya kitu changu. Sivai kitu kingine chochote zaidi ya kichupi changu kile na mibuti yangu, lakini mwili ndio unaonekana.
Ulishawahi kuumizwa kwenye mapenzi?
Mapenzi? Mapenzi mimi sijawahi kuumizwa bwana.
Hujawahi kuumizwa?
Sijawahi kuumizwa.
Na ulishawahi kuwaumiza watu?
Mimi nishaumiza wengi sana. Mpaka sasa hivi kuna watu wanaumia tu.
Kama nani na ni wapi?
Siwezi kuwataja, lakini wapo hapo nje ya nchi na hapa vile vile na mikoani wapo wanaumia.
Nje ya nchi tena?
Nje ya nchi.
Wewe sio mtu wa mchezo kumbe.
Kuna watoto wazuri Oman kule wenyewe wanakuwa na kuelewa kutokana na vikazi vyako. Si unajua na DM unachukua vinamba ni mtu anakutumia vimessage vya makopa kopa. Lakini mwisho wa siku kuja kumwambia bwana mimi na mke au bwana mimi na familia, mtoto analia, lakini ndio vile nakubana mimi nipo tayari kwa mke wa pili, mke wa tatu.
Kwa tafsiri ni kwamba wewe umeoa mapema.
Mimi nimeoa mapema, lakini hatuangalia dunia, tunaangalia mambo ya hela bwana. Sababu mwenyewe anakuambia Mwenyezi Mungu ukifikia hatua bale, basi unatarajia kuwa na mke.
Unatakiwa uoe.
Unatakiwa uoe. Tusiishi kidunia, tuishi na hela Mungu Mwenyezi Mungu anavyotaka. Kwa hiyo mimi namwangalia sana Mwenyezi Mungu, namuogopa sana Mungu, siogopi dunia, simuogopi mtu anasema maisha gani kuoa mapema au kwa nini unazaa mapema.
Kuna msanii yote hivi unaweza ukanitajia ambaye yani umpende kazi zake ambazo anazozifanya, yani haziendi kabisa, yani hana talent ya comedian?
Wasanii
Kuna msanii yote ambaye unamwona huyu si lolote si chochote ila tukapata nafasi ya kwenda mjini?
afu anajiita comedian.
Kiukweli mimi hamna. Sababu namheshimu mtu ambaye amejitoa kufanya kitu, sababu mwenyewe anajiamini kwamba mimi na kitu. Kwa hiyo siwezi nikasema bwana huyu fulani mimi bwana hawezi kufanya kitu. Simchukii yoyote katika comedy, lakini huwaga napendaga sana mtu nikimwona talent yake ipo huku alafu anaipeleka huku, huwaga nafsi yangu inauma sana, nasema kwa nini jamaa siwe huku alafu kwa nini anapeleka huku? Unajua ile kwa hiyo ile pale ile, na tujitahidi watu ambao tunacheza pati za kike, basi tucheze zile pati. Tunaonaga mablaza zetu wakubwa ambao wameshatutangulia wanafanya kazi zao za pati ya kike, lakini wanazitendea haki. Lakini sisi wa sasa hivi unakuta tunapotosha jamii, unajua watu wanalalamika, mtu ukipita kwa comment unakuta matusi mengi. Pati ya kike icheze, lakini icheze katika misingi ambayo inachekesha. Usicheze pati ya kike mtu tutamfanya tuetusi ku comment pale, itakuwa sio vizuri.
Hivi kuna haja ya kibongobongo hapa kuwe na tuzo za comedian?
Bwana, hiyo ni lazima. Kwanza inaniuma sana.
Kwa nini?
Hivi sisi hapa Tanzania tuna international, wanasemaga international comedian. Yupo hapa? Hatuna. Kwa nini hatuna?
Hilo swala sasa tuachie wenyewe viongozi.
Lakini sasa ilibidi mimi mawazo yangu mimi bwaga nafikiria sana, kuna sema kuna hasi na chanya. Lakini mimi huaga nafikiriaga sana mawazo makubwa sana. Ndio maana mimi kuna kipindi nilikuwa nafanya vitu ambavyo mtu mwingine alikuwa havifikirii.
Kama vipi?
Nilikuwa nafanya magreen effect ya yani nilikuwa natumia upande wa comedy, na chukua chukua maskritoni, nacheza nao, napiga bunduki, napiga mishale nini, lakini ile naendesha ndege.
Magreen effect. Huu ni ubunifu.
Ubunifu wangu, lakini watu wakaja wakaniona mimi kama vile mtoto mdogo.
Na hakuna mtu ambaye comedian ambaye alishawahi kufanya hivyo.
Hakuna, lakini mimi ndo maana napenda kuangalia vitu ambavyo wenzangu hawafanyi, na mimi ndo napenda kusubutu vile vitu. Lakini watu walizungumza hivi hivi, lakini nikaona so kesi, lakini hawajajua mimi nazumuni gani.
Kuna neno mtaani huwa linasemekana kwamba sasa hivi wasanii wa comedian baada ya kuona maisha magumu mtaani na wao wanaingia kwenye comedy. Hili neno unalichukuliaje?
Ile neno kwanza kwangu mimi ni zito, kutokana na mimi sipendi kwanza mtu ambaye anadharau kazi ya mtu. Mimi kwanza tu baadhi sipendi mtu anayedharau kitu. Yule anayesema mtu fulani anaingia kwenye comedy ni kwa ajili ya kazi ngumu. Sio kwamba comedy ukiingia unapata hela kurupu. Watu wamesota mpaka leo bro, hatuna gari, hatuna pikipiki. Unajua ile. Lakini tunafanya vitu ambavyo tuna imani kwamba ipo siku Mungu atatubariki na sisi tutatoboa. Sababu wanakuambia never give up. Kwa hiyo yule mtu anayefanya kile kitu usimdharau, mpe nafasi. Sengine ndo ataanza kutoboa kuliko mimi. Bwana na kifua.
Umepima lakini mzee? Umepima?
Nimepima mwanangu, sina corona.
Chanjo inahusika hapa?
Chanjo nishachoma mwanangu.
Lini?
Wiki iliyopita.
Wiki iliyopita. Wewe sio miongoni mwa watu ambao wanaoikataa chanjo.
Hamna, si unajua tena tumeshahamasishwa na mama, inabidi tufuate tu protocol zake.
Na unamwambia nini mama sasa hivi?
Mama tu apige kazi, asisikize maneno ya watu.
Na wenyewe kwa upande wa comedian mnamshauri nini?
Na sisi atuangalie tu, atufikirie sana sisi upande wa comedy, sababu tunadharaulika sana. Bwana watu wa comedy, si unajua sisi kuna utofauti, kuna stand up na sisi comedy ambao tunaganga njaa vibonzo vibonzo. Wenzetu kidogo kuna uwezo ambao wanao na kuna sehemu ambao wamefikia, lakini ukija kuangalia upande wetu sisi huku, huku tunadogo wadogo, tuna act sana, tuna act sana maisha. Tunaishi.
Kwa mtu ambaye anakutazama hivi sasa anahitaji kufanya tangazo na wewe, protocol zake zipoje?
Protocol tu anitafuta, angalie pale katika bio yangu, asearch tu kama kani follow au anataka kunitafuta, asearch ChoroHunter, atakuta kwenye bio yangu pale kuna namba yangu na maelezo yapo, au kama atashindwa kuchukua namba aje tu DM moja kwa moja nitumie message pale pale direct kabisa.
Ulishaikuwa na wazo la kumtoa mtu kafara ili maisha yako yawe mazuri?
Haiko kitu sijai kufikiria, sababu mimi na imani yangu mwenyewe, siwezi nikafikiria kumtoa mtu kafara. Kama kafara ningetoa rafiki zangu au ningetoa watoto wangu au ningetoa mke wangu au ningetoa rafiki.
Kama ni rafiki ni nani?
Kuna dogo anaitwa Anodi ningetoa.
Anodi.
Anodi, kuna akina Badepa ningetoa, kuna akina Chenjeu ningeua wote hao. Kuna akina hawa hao. Watu kibao tu, kuna akina Swa, kuna akina Mwaga, kuna akina Danko. Wengi nilikuwa nao karibu, ningechinja.
Ungewatoa kafara.
Ningetoa mmoja wapo mimi nimwage damu kwenye kilinge changu mambo yaende, lakini nikafikiria mambo gani, acha nipambane mwenyewe.
Ulishaikuwa na mahusiano na msanii wa Bongo Movie au msanii wa kuimba?
Haiko kitu changu hakipo, sijafikiriaga hata siku moja kuwa na msanii mwenzangu niwe katika na mahusiano. Mimi yani fikira hizo kwanza sina, sizitaki tu. Sababu unaona maisha wanaoishi wasanii kwa wasanii. Mimi naoa mtu ambaye afanye vile vitu. Nakuwa na mahusiano na mtu ambaye afanye vile vitu, kwamba yeye awe shabiki, awe na support kazi zangu, lakini so eti wewe msanii na mimi msanii tuwe pamoja, haso kweli. Naonaga tu wenzetu wana act maisha, afu baadaye wanakuja kutuletea michezo ya ajabu, wanakuja kutufundisha watoto wetu vibaya ujue. Kuna wasanii wa muziki, kuna wasanii wa Bongo Movie, tunaona leo mara miezi mitatu wamemwagana, wanapiga piga kelele mitandaoni, wanatuchafulia page. Hata mimi hapa ninapozungumza na maana natumia pumzi na maliza. Kwa hiyo tusilinge, tusiishi kwa majivuno, tupendane, tusaidiane, tushauriane vitu vizuri.
Kwenye tatizo basi mkimbilie mwenzio, kwenye furaha ndio hivyo, tushirikiane. Kikubwa tu mimi nazungumzia upendo na tuwe watu kusaidiana. Kingine tu Mungu awabariki na Mungu Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema wote sisi. Na maana sisi sasa hivi tunatakiwa tupambanie mwisho mwema wetu, sababu ya mbele hatulijui. Tuishi sana jamani katika imani ya Mungu. Tusiishi katika imani za ushetani, tusiishi katika imani ambazo wewe unatoka unaenda sehemu, unaenda club, unaenda wapi. Unajua ile. Kwa hiyo cha msingi kikubwa mimi nawapenda.
Cha msingi kubwa.
Mimi nawapenda sana.
Bana, zilikuwa dakika 15 kwenye Trending EX ambayo siku hii ya leo tulikuwa tumemtembelea jamaa mmoja anaitwa ChoroHunter ambaye ni comedian, anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye page ya Instagram pamoja na YouTube anapatikana kupitia ChoroHunter. Nadhani kwa wewe ambaye unayefuatilia mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Insta na YouTube huko, ukisearch pale ChoroHunter, nadhani kwa ninachokizungumza hapa na nadhani kwamba unanielewa. Asante kubwa sana, au pongezi ziende kubwa kwa Airtel. Airtel bwana, wanakupa kile kifurushi ambacho wewe unachokihitaji kukipata popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Unaweza ukatembelea duka lolote lililokuwa karibu nawe ili uweze kupata laini ya Airtel. Bonyeza nyota 149 nyota 99 alama ya reli ili uweze kufurahishwa na huduma za Airtel. Shilingi 5,000 tu unaweza ukajiunga GB 3 kwa siku 3 na mwisho wa siku mambo yakaenda vizuri sana. Hapa naizungumzia Airtel, na Airtel ndio mtandao bomba kwa smartphone yako. Kipengele cha mwisho uwaga kwenye Trending EX, uwaga tunazungumza kwamba jamaa anawachana vipi. Kuna washikaji ambao yeye anaowachana kwenye kipengele cha mchane. Ni nani ambaye atakaye mchana? Ngoja tunamalizana dakika 0. Kwenye kipengele cha mwisho huwa tuna kipengele kinachoitwa mchane. Mchane ambao wewe unayemwona anaizingua.
Wanaizingua. Da, bwana mimi wanazingua wengi kishenzi yani. Nitaje wote au? Wote wanaozingua.
Wote wanaozingua mchane.
Kwanza kuna mwanangu mmoja anaitwa Mswahili, Ali Mswahili anazingua kinoma. Yaani mtu wa kukatakata tamaa tu kipumbavu pumbavu, mimi sipendi bwana.
Yaani ni producer, director, camera.
Yeye ni director, cameraman, rafiki yangu, afu ana kazi yake vizuri tu, lakini unaweza kumshirikisha kitu tufanye kazi, lakini kazi ile kifeli kidogo basi tena ndo ananuna, kazi haifanikiwi. Hasa mambo yako mimi sipendi bwana, inabidi abadilike.
Una mchana.
Najua mimi nakuchana bwana, mimi nakuchana Mswahili bwana, ubadilike.
Kwenye kipengele cha mchane jamaa amemchana jamaa mmoja anaitwa Ali Mswahili ambaye ni director wa movie hizi na comedian kadhalika. Huyo ndo mtu ambaye yeye aliyemchana. Mimi sina la ziada. Yupi?
Kuna dogo mmoja naye anaitwa Dogo Anodi. Dogo anazingua.
Anazingua.
Anazingua sana dogo. Dogo anaitwa Ine comedian.
Ni kama nani? Comedian.
Naambia kila siku mwanangu fanya vitu ambavyo vinaenda mjini. Fanya vitu mwanangu upate comment. Lakini utakuta anakaa huko anafanya fanya viuno vyake anatia, lakini matokeo yake pale utakuta lisali moja anaviwazimia, hata buku apate, hata jelo apate. Sasa mwanangu atunge kitu ambacho unajua kitu bwana nikikifanya kitafika mjini.
Anaishi wapi?
Huyu mtoto bwana anakaa hapo Kigogo hapa, anakalia Kigogo.
Kigogo.
Anakalia Kigogo hapo.
Anakalia?
Anakalia Kigogo.
Anakaa Kigogo au anakalia Kigogo?
Ndo hapo hapo ndo anapoishi hapo, anakalia Kigogo. Sasa huyu dogo bwana ni mbishi kishenzo. Kwa bwana dogo fanya kitu ambacho unajua bwana kitafika mjini. Hata sio mjini, lakini comment pale zinapatikana, hata comment 100, comment 50. Na kuna mwingine bwana swa anazingua, swa aache makuzi.
Swawe.
Swa aache makuzi, timua naye aache makuzi. Wanazingua.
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 Bwana, kwenye kipengele cha mchane jamaa amewachana kama watu watatu hivi au wanne. Kile ambacho alichokizungumza sio sheria, lakini kama vipi kichukue au kama vipi kiweke dustbin. Mimi naitwa Zaido Abdul Masud, nipo maeneo ya Mbagala Kiburugwa, wanapaita Mbagala Kinyantila Kilungule, huko ndipo jamaa anapopatikana ChoroHunter. Hii ni Ink Media, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. YouTube tunapatikana kupitia Ink Media. Tufollow hapo ili mambo yaende mjini. Kadhalika mimi naitwa Young Informer, unaweza kunifollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Young Informer. Hii ni Ink Media na hii ilikuwa ni Trending EX.